Wananchi mkoani Kigoma wametoa maoni kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kuomba waliohusika katika ubadhirifu wachukuliwe hatua za kisheria ili kutoa fundisho kwa watumishi wasiokuwa wazalendo kwa taifa. Wamesema ripoti ya CAG imekuwa ikionyesha ubadhirifu na wahusika bila kuchukuliwa hatua, ambapo huenda ikawa sababu ya watumishi wa umma kuendelea kutumia nafasi zao vibaya kufanya ubadhirifu katika miradi ya maendeleo.
Naitwa Frank Ruhasha, mkazi wa Kigoma Ujiji. Kuhusu ripoti ya CAG iliyopita, kuna maeneo ambayo kuna improvement, maendeleo mazuri kabisa, hasa kuhusiana na technicality za uandaaji wa mahesabu, kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ya CAG, kama alivyowasilisha mwenyewe CAG, anasema zaidi ya 90% ulikuwa ni hati safi. Kwa hiyo kuna improvement katika maandalizi. Lakini ukija sasa kwenye kuhusiana na uhalisia wa matumizi ya fedha, kwa sababu hati haidetermine swala la matumizi, ni zile technicalities za uandaaji wa ripoti. Kwa hiyo uandaaji wa ripoti uko vizuri, lakini kwenye matumizi inaonekana bado kuna shida kubwa. Kuna hasara zimezopatikana nyingi sana, ubadhilifu mwingi sana. Sababu ya haya yote ni mfumo wa sheria zetu na namna zinavyoshughulika na wabadhilifu. Shida ya Tanzania, tunakuwa na sheria na kanuni za mifumo ya ajira zinazohusu kuwaajiri watu waadilifu. Kwa hiyo zimetoa mianya ya watu wasio waadilifu kuiba kirahisi kwa sababu haziwabani sana. Kwa hiyo kama taifa tuna umuhimu wa kuimarisha mifumo ya sheria zetu za udhibiti wa matumizi ya fedha za umma, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua kali dhidi ya wale ambao wamekuwa wametumia pesa zetu vibaya. Hilo ndio tatizo la msingi, na nadhani serikali ikiimarisha sheria na ikachukua hatua kali dhidi ya wabadhirifu, huu wizi utapungua na haya matumizi mabaya ya fedha za umma yatapungua. Lakini sasa hivi sio rahisi matumizi mabaya haya huu wizi kwisha, kwa sababu wezi ambao hawakuiba mwaka jana watapoona wezi wa mwaka huu hawafanyi chochote, watajilaumu kwa nini hawakuiba, kwa na wenyewe wataiba mwaka kesho. Kwa jambo la msingi ni kuimarisha sheria za adhabu kwenye eneo la wabadhilifu wa mali za umma, hasa hao ambao wametumia vibaya pesa zetu. Ripoti haifanyiwi kazi ipaswavyo, kwa sababu kwa mfano mimi kwenye halmashauri yetu hapa tunasikia wanabadilishana tu majina ya wezi. Mwaka huu wanaiba hawa, mwaka kesho wale, na wote wanaendelea kufanya kazi tena mwakani. Kwa ni wazi kwamba ripoti haifanyiwi kazi inavyotakiwa. Wanachofanyia kazi ni yale maeneo ambayo hakuna kuchukuliana hatua. Kwa mfano, wakiambiwa ripoti kwa standardi za sasa inatakiwa kuandaliwa hivi au vile, wanakwenda kuboresha hayo maeneo ya namna ya uandaaji wa ripoti. Lakini kuhusu kujiondoa kwenye yale mazingira ya ubadhirifu wa zamani hawafanyi hivyo kabisa. Ndio maana wezi unaendelea, na tunasubiri tena tuone mwaka kesho wataiba kiasi gani. Yaani sasa hivi tunasubiri ripoti ya CAG kama kuja kututangazia watumishi wetu wa umma wametumia pesa zetu vibaya kiasi gani. Kwa hiyo tunasubiri mwaka kesho tusikie tena ni vibaya kiasi gani. Ilishakuwa business as usual.
Kwa majina naitwa Elali Noah Banoba, mkazi wa Kigoma mjini. Kwanza eneo la serikali kushughulika na hiyo ripoti, serikali namna ya ushughulikiaji wa ripoti ya CAG haishughulikii ipasavyo. Kwanza utaratibu unaotumika wa ripoti ya CAG kutolewa mwezi wa 3 kama ilivyo kila mwaka, halafu inakwenda kuwasilishwa bungeni na inakuja kujadiliwa mwezi wa 11, hilo jambo linatakiwa kubadilishwa kwa sababu ilitakiwa immediate baada ya kuwa ripoti imetolewa ipelekwe bungeni na ikajadiliwe na hatua zichukuliwe. Vile visingizio vya kwamba wanahitaji waliotajwa kwenye ile ripoti kwamba wakahojiwe na wawasilishe utetezi wao, lile jambo ni jambo ambalo sio la msingi sana, kwa sababu mpaka CAG anatoa ripoti yake anakuwa amekusanya ushahidi wa kila kitu na anapresent pale wakati anawasilisha kwa waziri na bungeni inawasilishwa hivyo. Kwa hiyo hakuna ushahidi mwingine unaokuwa unatakiwa ili kukusanywa na baadaye kuja kutolewa mwezi wa 11. Kwa hiyo inatakiwa ikitolewa ifanyiwe kazi ili wale wezi waliotajwa moja kwa moja na ushahidi wabanwe on the spot bila kusubirisha muda, ili utaratibu wa kujirudia kwa wizi kila mwaka ukomeshwe kabisa.